Ni kuhakikishieni ya kwamba zoezi letu ni endelevu na la kudumu mpaka kila mtu apate haki yake. Nyinyi mna kero kama walivyokuwa na kero watu wa ardhi, mna kero kama walivyokuwa na kero watu wa maji, na nyie hii ni kero yenu, lazima serikali itafute majibu. Kwa hiyo maneno yote yale yanayozunguka mtaani huko yanatokana na watu wa aina mbili. Moja ni watu wasiotaka kuvaa viatu mlivyovivaa, watu wasiojua mateso mlionayo, watu ambao hawajui ya kwamba hata mlo kwenu ni tatizo, na wengine hawajui uchungu wa mama. Mama anayempenda mtoto hata akiwa na homa, moyo wa mama hauwezi kuwa na furaha. Ndio maana Christina Bella akafika hatua akasema, upendo wa mama haulinganishwi, hata chuo kikuu hakuna kufundishwa namna ya kupenda kama mama anavyopenda. Kwa hiyo ni kundi la kwanza ambao hawataki kuvaa viatu vyenu. Laiti wangelikuwa wamevaa viatu vyenu, tungewaona hapa wakileta maji ya kunywa kwa ajili ya watoto na nyinyi. Tungewaona hapa wakitafuta hata angalau kuwasaidia wale ambao hawana makazi wakapata makazi. Na hii ndio Tanzania yetu ambao tungeishi katika udugu. Aina ya pili ya hao watu ni wale wanaotumia akili ndogo kufikiria mambo makubwa. Mtu yoyote anatumia akili ndogo kufikiri mambo makubwa, 100% atakuwa ni mkurupukaji tu. Kwa hiyo wasameheni, tuendelee kusonga mbele. Na nilitangaza tangu tarehe 8 mwezi wa 3, kama wangelikuwa na mawazo mazuri, wana mipango mizuri, si wangekuja hapa tukapanga wote? Leo wameona wakina mama mmeitikia wito, wanaanza kutengeneza kila aina maneno ya kuwadhalilisha. Wakiwatukana waambie ni bora nipate chakula cha mtoto wangu, yapatikane matunzo ya mtoto wangu kuliko matusi na kebei zako. Kebei, matusi, masimango hayatanilisha wala hatamhudumia mwanangu. Kwa nyinyi achaneni nao, tuendeleze mapambano yetu. Jambo la pili ambalo tunalo, nyinyi mmepitia hatua mbalimbali. Kufika hapa mmekuja kukata rufaa. Manake mlienda huko chini kuwaomba kusikilizwa, kuna wengine hamkusikilizwa. Dar es Salaam oye! Hii ndani yake si bana, huu kunguruma sipendi unajua. Kwa hiyo kote huko mlipita mkitafuta majawabu. Wengine mlienda mpaka kwenye vituo vya televisheni kuomba kusaidiwa. Na wengine nimewasikia wanasema mimi sihitaji pesa kutoka kwa baba, ninachohitaji ni kutambulika. Itakuwaje mtoto ambaye naambiwa baba yako yupo alafu baba hataki kunitambua? Mmekuja hapa kwa ajili ya kukataa. Kwa sisi lazima tuwasikilize na tuwapatie majibu. La pili ambalo niwahakikishie ya kwamba wote mliofika hapa, asiwepo mtu wa kuwachagulia kitu cha kusema.
Sema kila ulichonacho moyoni upate kupona. Leo ni siku ya tatu, na jana na juzi wameshaona watu 1030. Kwa bado tunaendelea. Leo tutafanya, kesho tutafanya, kesho kutwa, na Mungu akijalia wiki ijayo itakuwa ni zamu ya kina baba ambao mnawalalamikia nao tunawaita. Na kwa taarifa nilizonazo, wako akina baba ambao wanapelekewa barua kupitia utaratibu wa kawaida kabisa, wanakataa. Wengine wanawatukana hata viongozi wanaowapa barua. Sasa niwaambie, wale tutakaowaita kwenye ofisi yangu, na kuanzia kesho tunaanza kupeleka barua na kuwapigia simu. Wale watakaoitwa na wakakaidi kuja, mimi nitaenda kuwakamata.